Karibu sana mdau wa soka. Kama ndio mara ya kwanza leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ulimwenguni kote. Na acha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na taarifa zetu kila muda na kila wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kulikuwa na michezo miwili ambayo ilikuwa inachezwa. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Singida Big Star wakiwakaribisha Simba Sports Club, na mchezo wa pili ulikuwa ni wa Azam Football Club wakiwakaribisha Dodoma Jiji Football Club. Michezo hiyo yote imemalizika, na mchezo wa kwanza wa Singida Big Star dhidi ya Simba Sports Club umemalizika kwa sare ya bao 1-1, na mchezo wa pili wa Azam Football Club na Dodoma Jiji umemalizika kwa Azam Football Club kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Dodoma Jiji. Na kama ilivyo kawaida, michezo inapokuwa imechezeka na matokeo yake kutoka kama hivyo, basi msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara huwa unakuja kama ilivyo kawaida. Timu 16 zinazoshiriki michuano hii ya ligi kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022-2023, nitakusomea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16, michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Young Africans, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 20. Nafasi ya pili inashikwa na Azam Football Club, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 20. Nafasi ya tatu inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 18. Nafasi ya nne inashikwa na Singida Big Star, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 18. Nafasi ya tano inashikwa na Mbeya City, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 15. Nafasi ya sita inashikwa na Namungo Football Club, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 15. Nafasi ya saba inashikwa na Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 15. Nafasi ya nane inashikwa na Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 14. Nafasi ya tisa inashikwa na KMC, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 13. Nafasi ya 10 inashikwa na Geita Gold, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 13. Nafasi ya 11 ni Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 12 ni Ruvu Shooting, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 13 ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 8. Nafasi ya 14 ni Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 6. Nafasi ya 15 ni Dodoma Jiji, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 6, na nafasi ya 16 na ya mwisho ni Ihefu Sports Club, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 5. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara baada ya michezo miwili ya ligi kuu kuchezeka siku hii ya leo. Endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na kila wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Hii ni Mwamba 5, subscribe kwa taarifa zaidi.